Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 9 ya simulizi nzuri inaitwa Ndoa ya Ndotoni iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mixi. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 8 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Rodney alikuwa anashtuka mara baada ya Minza kumwambia kwamba hadi Edward naye alikuwa anahusika. Aliishiwa nguvu kabisa mara baada ya kujua hilo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 9. Kwa nini sasa uliniacha nipitie haya yote Minza? Ni kwa nini haukunafanya jambo? Naomba nisamehe sana Rodney. Nilikuja kujua baadaye sana kama Edward naye alikuwa anahusika, na ndio maana nimemtoroka, simuhitaji tena kwa sasa hivi. Hapana Minza. Hapana, mimi nakuamini vipi sasa? Ni kwa nini hukumwacha mapema, umekuja kumwacha sasa hivi? Unajua jinsi gani mimi nilivyoteseka Minza? Nilikosa kila kitu kwa sababu yako Minza, kila kitu nakwambia. Nilikuwa natamani kumweleza hivyo Minza, lakini huruma ya mapenzi niliyokuwa nayo kwake alinifanya nishindwe kabisa kupaza sauti. Kiukweli niliumia kweli kweli, lakini matatizo yote hayo kwa upande mwingine niliona yalikuwa yameletwa na mimi mwenyewe. Kama nisingefunga ndoa na REBEKA, hayo yote yasingenikuta kabisa. Na ni vipi sasa kuhusu ujauzito uliokuwa nao? Nilikumbuka kwamba niliwahi kumsikia Edward akizungumza kwamba Minza alikuwa na mjamzito. Mimi sijawahi kabisa kuwa mjamzito Rodney. Ile siku tu Edward alizungumza vile ili kusudi kukurusha roho tu wewe. Kwa sasa na wewe ndio ukaacha kabisa endelee kuniumiza kama vile, si ndio manake? Rodney, unamhoji sana maswali mtoto wa watu. Hebu jifunze kuelewa, kumbuka yeye sio chanzo cha matatizo ulionayo. Chanzo ni wewe mwenyewe. Hebu mwache apumzike. Mama aliingilia kati maongezi yale. Lakini Rodney, kama hutaki kunisikiliza basi usinitambue, sawa? Mama alikasirika kweli kweli. Nikaona sasa isiwe shida. Nikatoka nje na kisha kuepusha malumbano zaidi. Kwa hali ambayo nilikuwa nayo siku ile mara baada ya Minza kuja pale nyumbani, niliona ni bora tu niondoke kwanza nikapunguze mawazo. Sikuwa shabiki wa mpira, lakini siku hiyo nikajikuta niko nimekuwa shabiki wa Arsenal ghafla tu. Walikuwa wanacheza mechi na Liverpool siku ile. Kwa bahati nzuri siku hiyo Arsenal ikawa imefunga. Nikarudi nyumbani saa 7 za usiku na kukuta watu wote walikuwa wamelala tayari. Nilipoingia chumbani nilipokuwa nikilala na Musa, nilishangaa kweli kweli mara baada ya kumuona Minza. Oh, umerudi Rodney, Musa yuko wapi? Nikauliza vile, maana najua kabisa kwamba hakuna sehemu nyingine ya kulala zaidi ya pale tu. Sijajua, mama amenieleza kwamba nilale tu humu. Hivyo tayaweza kweli maisha ya hapa Minza? Ikabidi sasa nimuulize, maana maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli pale. Bila mimi kupambana hakuna chochote ambacho kinaweza kuendelea. Rodney, nakuomba uje kwanza tulale, alizungumza pale kwa sauti ya upole kabisa Minza, lakini moyoni nilikuwa nina hofu kweli kweli. Japo nilikuwa nampenda ndio, lakini sikuona kama ni sawa kwake kuwa pale. Minza, unajua maisha ya hapa ni magumu sana Minza. Mimi najua kila kitu Rodney. Nilikaa na Fatuma kwa mwezi mzima India, na aliweza kuniambia kila kitu kuhusu familia yao. Kwa hivyo naelewa kila kitu Rodney. Lakini hiyo ilikuwa ni simulizi tu na tofauti kabisa na uhalisia wake. As long as niko na wewe Rodney, basi naamini kwamba nitaishi na nitaishi maisha yoyote yale. Nitakusaidia ikibidi. Nilicheka kidogo mara baada ya Minza kuzungumza vile. Wewe haujui tu Minza. Sijui nini Rodney. Ni kwa nini hauna furaha kabisa wakati mimi nimerudi kwako Rodney? Nilikuwa najua labda pengine utafurahia kuniona lakini alishusha pumzi Minza badala ya kuendelea kuzungumza. Hebu naomba tuzungumze. Hebu naomba tupumzike basi, tutazungumza kesho. Nikajilaza kando yake na kisha kumgeuzia mgongo. Ukimya ulitawala tu chumbani humo, usingizi haukuja kabisa. Kila ambapo nilipokuwa nafikiria kwamba Minza yuko kando yangu, nilikuwa nahisi labda pengine ilikuwa ni kama ndoto. Nilikuwa siamini kabisa kama Minza angerudi tena kwangu. Licha kwamba nilikuwa ni fukara, lakini ataishije? Maisha yetu yalikuwa na magumu kweli kweli. Ataweza kumudu kweli maisha kama haya?
Hayo ndiyo maswali ambayo nilikuwa najiuliza, na ndio maana nilikuwa nimejawa na wasiwasi sana kuhusu kuendelea kuwa pale. Rodney, hapo sasa nikahisi mkono ulikuwa unanipapasa mgongoni, nikajikausha kama vile sijasikia. Sawa bwana, alizungumza pale Minza, na kisha lilipita lisaa kama limoja nikiwa bado tu natafakari kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mchana wa siku hiyo, ikiwemo tukio la kukutana na Afande Martin Nyanda na kuniambia mambo mazito ambayo haya sikuwa nimeyategemea kabisa. Wakati nikiwa nafikiria hayo yote, sasa kuna tumaini ambalo lilikuwa linakuja. Ilikuwa ni kama Mungu alianza kurudisha kila ambacho kilikuwa changu. Alianza na Minza na huenda vingine vyote vilivyopotea pia vikarejea. Hapo sasa nilimgeukia Minza ambaye huyu alikuwa amelala tayari. Nilibaki nikiwa nautazama tu uso wake mzuri ambao huu ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa na amani kabisa. Nikambusu na kisha kumkumbatia. Nikiwa nimemkumbatia nikawa nimekumbuka siku ambayo nilikuwa naye Arusha. Nilikumbuka furaha ambayo tulikuwa nayo na namna ambavyo alionyesha dhahiri kabisa kunipenda. Nilikumbuka pia hakuwa na mtu mwingine wa kumtegemea zaidi yangu mimi mara baada ya kupoteza kila kitu. Hapo huruma ikaanza kuniingia. Nikaona kwamba atakuwa amevumilia mengi sana wakati akijaribu kunilinda dhidi ya REBEKA. Hakuna mwanamke yeyote anayeweza kufanya jambo kama hili ambalo Minza amelifanya bila kuwa na mapenzi ya kweli. Japo nilikuwa nahisi uchungu katika moyo wangu, lakini bado sikupaswa kabisa kumlaumu yeye. Nina jukumu kubwa sana la kuhakikisha na kulinda Minza. Naahidi kukufanya mwanamke mwenye furaha na sitoruhusu kabisa mtu yoyote aweze kukudhuru. Nilijiapiza vile mara baada ya kuona namna ambavyo nilikuwa dhaifu kabla ya kupoteza kila kitu. Mara baada ya mwezi mmoja kupita sasa, niliendelea tu na maisha yangu mapya kama kawaida. Familia yangu ilijaa furaha na upendo, hasa uwepo wa Minza ulifanya nyumba hiyo ichangamke kweli kweli. Mama alikuwa anamuona Minza kama mtoto wake wa kumzaa kabisa. Kwa hivyo alikuwa ni mkali pia kila ambapo alikuwa ananiona mimi na kwenda kinyume. Kwa upande wangu mimi na Minza, maisha mwanzoni yalikuwa na magumu kiasi, kwa sababu hakuwa amezoea kabisa kuishi maisha magumu kabla. Kwa hivyo maisha mapya hasa ya uswazi yalimuia vigumu sana kuyazoea. Kwa kuwa nilikuwa nampenda sana, sikuwa na budi kumvumilia tu na sikuacha kumwelekeza vitu. Alianza biashara ya kuuza matunda na kupakia vizuri kwenye kontena na kisha kubandika stika na kisha napeleka ofisini ama sokoni kwa watu ambao hao walikuwa wameweka oda. Kiasi fulani biashara ya Minza ilisaidia sana pale nyumbani. Kwa hivyo mama akaamua sasa kumuunga mkono kwa kununua matunda na kuyatengeneza, na kisha Minza sasa ndio anasambaza kwa wateja. Wakati wakiendelea tu na kazi hiyo, mimi nilikuwa busy tu nikiwa nauza mitumba Kariakoo, biashara ambayo kwa siku ilikuwa ikiniingizia faida hata shilingi 30,000 ama zaidi. Tulianza kuishi na Minza kama mke na mume. Mapenzi yalikuwa moto moto kweli kweli. Kama unajua mabinti wa chuga wakipenda, yani utafurahia na roho yako. Kwanza alikuwa ni msafi kweli kweli Minza. Alikuwa anahakikisha kila kitu nyumbani kinakaa sawa sawa. Alikuwa ni mpole, lakini mambo yake alikuwa anayafanya kwa ustadi wa hali ya juu kweli kweli. Hivyo nasubiri kitu gani kumuoa huyo binti Rodney? Aliuliza pale mama. Wakati ule nilikuwa nimebakia naye nje usiku na wengine wote walikuwa wameshaingia ndani kulala. Mama, nilikuwa na kichwa tu na kuinama chini. Nini tena mwanangu? Nahisi muda bado mama. Ni kweli kabisa nampenda Minza, sikatai hilo. Lakini kama nikimuoa mama nitampatia nini kwa sasa? Lakini mbona naishi nawe vizuri tu? Kwani amewahi kuhitaji kitu chochote ambacho kiko nje ya uwezo wako mpaka sasa? Najua mama kwamba hajawahi. Sasa shida yako ni nini? Umri umekwenda Rodney. Mtaishi kama mke na mume mpaka lini? Hata vitabu vya dini haviruhusu kabisa hivi. Unatakiwa kumwoa usije kumpoteza tena, sawa? Lakini hakuna cha lakini Rodney. Kaa fikiria. Nasubiri habari njema tu mimi. Basi haya, usiku mwema. Alizungumza pale mama na kisha kuondoka zake na kuniacha nikiwa pale nje. Akili iliwaza sana kile ambacho mama alikuwa amezungumza. Ni kweli natamani sana kumwoa Minza, lakini sasa nitamuoa vipi na pesa sina? Ngoja kwanza nihangaike kutafuta pesa. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo yangu juu ya Minza. Niliingia ndani na kisha kumkuta Minza alikuwa amegeuka upande wa pili. Nilifika na kisha kumgusa, lakini hakugeuka, na hiyo haikuwa kawaida yake kabisa. Mpenzi, vipi umelala? Niliuliza pale na nilikuwa nasogeza mdomo wangu karibia na sikio lake, akauchuna vile vile. Minza, Nilimuita vile lakini bado Minza hakuitikia. Nikajua labda pengine huenda kuna kitu hakiko sawa sawa. Nikaona ni lazima nifanye jambo. Na huyo mjusi ametoka wapi tena? Mara baada ya kuzungumza vile sasa akakurupuka kitandani na kuja kunikumbatia haraka pale pale. Oh my God. Naogopa. Alikuwa anaogopa sana wadudu Minza. Kwa hivyo niliona njia pekee ya kumkamatia ni hapo tu. Nilibaki nikiwa naangua kicheko bila kutarajia. Umenidanganya sio? Akanipiga kibao cha uchokozi begani. Wewe ulijifanya unanichunia wakati mimi nakuita. Endelea kulala sasa. Tabia mbaya Rodney. Umenishtua kweli. I'm so sorry my love. Aya, niambie sasa uko sawa? Mimi niko sawa tu. Niliona uso wake ulikuwa unaanza kutandwa na huzuni hivi. Lakini mimi sijakuzoea kabisa kuwa kama hivyo Minza. Niambie kitu gani, shida nini mama? Rodney, kama unahisi hauko tayari kufanya chochote kuhusu mimi, nitakubali kama usipofanya. Lakini sio sawa kufikiria kwamba ni lazima uwe na pesa ndipo niwe na furaha, ama kustahili kuwa na mke ama mtu wako wa karibu. Nilibaki tu nikiwa namtazama binti huyo ambaye mimi kuwa naye ilikuwa ni bahati kubwa kweli kweli. Nikamalizia kila kitu ambacho nilikuwa nazungumza na mama kule nje. Kwa hivyo nikakosa kabisa cha kumjibu. Niliamua kumpapasa mashavu yake malaini na kuanza kumbusu taratibu kama mtu ambaye alikuwa anapima radha hivi. Minza alitulia na kisha kufuatisha na kufumba macho. Alitulia tu. Ulitusikia vile ambavyo tulikuwa tunazungumza na mama? Nilimuuliza vile naye alitingisha kichwa kukubali. Kwa nini ulimwambia vile mama? Kabla ya kuzungumza chochote nikamsogeza na kisha kumlaza kifuani mwangu. Tambua kwamba nakupenda sana Minza. Na kila siku kumbuka kwamba haijalishi ni kitu gani ambacho nitafanya, lakini yote nitafanya kwa sababu ya mapenzi tu. Kuna muda natamani nikupatie kila kitu kizuri kwa sababu wewe ndiye mwanamke pekee ambaye nimekuchagua. Natamani ujihisi fahari kuwa na mimi Minza, na ndio maana nahangaika Minza kwa ajili yako. Nahitaji nikupatie maisha mazuri. Rodney aliniita vile Minza na kwa machozi alikuwa anaanza kumbubujika tu kuna kwa mashavu yake. Mimi nakupenda vile ambavyo ulivyo tu. Kama kuna kitu nakihitaji kwako basi ni wewe. Nakuhitaji wewe kuliko kitu kingine chochote kile. Sihitaji pesa wala hivyo vitu vyote vizuri ambavyo unaniambia hapa, sihitaji unipatie. Moyo wangu umekuchagua wewe tu Rodney. Moyo wangu umekuchagua wewe jinsi ulivyo. Hauna haja kunipatia kilicho nje ya uwezo wako hata mara moja ili kusudi nijihisi fahari. Hapana. Mimi naomba kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako tu, na ninakuahidi Rodney, nitakifurahia na kukitunza kama mboni ya jicho langu. Na yote ni kwa sababu nakupenda sana Rodney. Nakupenda ndio, nimekuwa mwanamke mwenye furaha sana kwa sababu yako. Na kitu pekee ambacho nachoomba kwa Mwenyezi Mungu ni uzima wako tu. Uendelee kuwa mzima ili kusudi mimi niendelee kuwa na furaha. Alimaliza kuzungumza pale kwa kunibusu na huko machozi yalikuwa yanazidi bado kumbubujika mashavuni mwake. Kilichofuata pale ilikuwa ni uwanja wa faragha tu mimi na Minza wangu. Nilikuwa nahisi fahari sana kila ambapo nilikuwa nafanya tendo na Minza, na kila wakati ulikuwa na maana kubwa kweli kweli kwangu. Asubuhi tulikuja kuamshwa na kelele za mlango ukiwa unabamizwa kwa fujo kweli kweli. Nimeshamjua tayari mtu anayegonga mlango. Unamaanisha kitu gani? Ni Edward huyo. Naona ameshajua kwamba niko hapa, so naomba ujifiche, nitaenda kuzungumza naye sawa? Nini? Hapana mimi siwezi kabisa kuruhusu kukukosa tena please. Nitakuwa sawa Rodney, please. Wewe naomba niache tu nikazungumze naye. Alitoka Minza na kisha kuelekea kufungua mlango ule, lakini moyo ulikataa kabisa kumwacha mwanamke wangu akaonane na Edward. Kabla Minza hajafungua mlango nikamwahi na kisha kufungua mimi. Unahitaji nini? Oh. Vipi bwana Kibenteni upo? Alikuwa ni Edward. Alikuwa amevaa suti kana kwamba alikuwa anaenda ikulu hivi. Sema shida yako Edward ni ipi? Ina maana kwamba hujui shida gani ambayo imenileta hapa Rodney, sio? Minza wangu ndio amenileta hapa. Naomba mrudishe kwangu mrembo wangu, sawa? Hasira zilinikaba kweli kweli, nikawa natamani kumpiga ngumi Edward, lakini kabla sijafanya vile Minza akauzuia mkono wangu. Stop Rodney, please, acha. Hapo Edward sasa kwa amemuona vizuri kabisa Minza.
Oh my love, kumbe ni kweli uko hapa eh? Ah, uliamua kunitoroka na kuniacha mwenyewe hotelini. Eti umekuja kwa huyo benteni wako tena? Unaweza kuacha kuzungumza upuzi wako Edward? No, siwezi kuacha. Siwezi kuacha mpaka utakaporudi kwangu. Twende wote nyumbani mpenzi. Haiwezi kutokea hiyo Edward. Haiwezi na haiji kutokea. Sikuhitaji kabisa Edward. Na sijali kabisa kama na pesa ama na kitu gani. Lakini jibu ni moja tu kwamba mimi sikuhitaji. Alifoka vile kwa hasira Minza, lakini bado Edward alikuwa anaonekana kutoelewa kabisa. Nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ilikuwa karibu kabisa na soko la Ilala. Kwa hivyo tayari sokoni kulikuwa na watu wengi, kwa hivyo kelele za Edward zikapelekea watu kuja pale nyumbani. Edward, tunafanya kitu gani sasa? Unadhani kukusanya umati wa watu hapa ndio kutanufaisha kitu gani? Of course Rodney. Wewe umezoea kulelewa na akina mama tu. Hawa watoto wadogo hawana radha yoyote kabisa kwako. Rodney, Edward anajaribu kukufanya ukasirike hapa, kwa hivyo please my love, naomba usifanye chochote kile please. Minza alikuwa anaendelea kunituliza tu. Mnamwona sasa huyo orofa eh? Alikuwa tajiri sana huyu. Alikuwa anamiliki kampuni huyu na ile shuga mami lake lile. Lakini ona sasa amebakishwa kamba ya kabisa. Ameona haitoshi, ameamua kumuiba mpaka mke wangu mimi. Kabla hajamaliza kuzungumza maneno hayo Edward ambayo alikuwa anataka kuzungumza, alitokea mama na kisha kumpiga kibao cha nguvu usoni pale pale. Naona unatamani kuwa jogoo utuwiki asubuhi yote hii, ndio manake? Edward alibaki tu akiwa amedua. Unaweza vipi kuja nyumbani kwa mtu kuleta fujo namna hii? Unajua ni kiasi gani watu wanatuheshimu sisi hapa mtaani? Na una uhakika kwamba huyu binti ni mke wako wewe? Kama ni mke wako, mbona hakupatia ushirikiano sasa? Na ni nani aliyekuambia kwamba mwanamke anaibiwa? Huyu mwanamke kaja hapa kwa mwanangu kwa sababu wanapendana. Wewe ndio uliyeingilia kati mapenzi yao usiokuwa na haya. Eh? Mara baada ya mama kuzungumza vile, labda ni kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, watu walianza kusabaratika na kuona kwamba ilikuwa ni drama fulani ambazo hizi zilikuwa zinaendelea tu. Okay Minza, nashukuru sana, lakini nakwambia kabisa kwamba utalipia hili. Yaani ulichokifanya hapa lazima utakilipia tu. Alizungumza pale Edward na kisha kuelekea pale ambapo alikuwa amepaki gari lake. Vipi, mko sawa? Aliuliza pale mama. Minza alishindwa kabisa kujizuia. Alibaki tu akiwa analia na kumkumbatia mama. Waliingia ndani mara baada ya kukumbatiana. Kijana, unaitwa nani? Akaniuliza pale mzee wa makamo pale nje. Nikastaajabu kidogo kwa kuwa alikuwa ni mtu mzima, sikuwa na sababu ya kumdanganya kwamba naitwa nani. Mimi naitwa Rodney mzee. Naitwa Rodney William. Kweli eh? Ndio mzee. Kwani kuna kitu gani mzee wangu? Ah, kuna kitu kijana wangu, nimewia kujua tu. Sawa basi, karibu mzee. Nilizungumza pale na kisha mzee ule aliondoka. Kwa mbali nikatupia jicho na kisha kumuona afande Martini Nyanda. Akaniita kwa ishara tu na kisha nikamfuata. Ndugu yangu, niambie vipi kesi inaendeleaje? Ah, mambo yameharibika sana Rodney. Naona REBEKA na yule partner wake mpya wana mgogoro mkubwa kweli kweli kuhusiana na mali. Yupi, Beni au? Ya huyo huyo, nasikia Beni anataka kumzunguka kutokana na kujua siri nyingi za REBEKA. Sasa mimi nilikuwa nataka kumtumia huyo Beni atoe siri, lakini kuna utata bado. Utata gani tena? Mbona hilo wazo ni zuri, inabidi tumwaminishe Beni kwamba mali zitakuwa zake, lakini kumbe tunamtumia tu. Tatizo sasa linakuja kwa Inspector Hamad Kizibo. Ni mtu wake wa karibu sana, kwa hivyo lazima ataizima tu kesi juu kwa juu. Sasa tunafanyaje hapa ndugu yangu? Lakini mimi nina mpango. Akanihadithia mpango mzima. Ilikuwa ni majira saa 7 za usiku ndani ya klabu moja maarufu sana hapa jijini. Ndani ya klabu hiyo kulikuwa na biashara haramu ambazo hizi zilikuwa zinafanyika ndani humo, ikiwemo dangulo pamoja na kamali. Na mtu pekee ambaye alikuwa ni shabiki na mteja mzuri wa warembo waliokuwa wanajiuza ndani humo alikuwa ni inspekta wa jeshi la polisi ya Hamad Kizibo. Nilikuwa sijawahi kabisa kumuona kabla, lakini kwa picha ambayo nilikuwa nimepewa alikuwa na jamaa mnene hivi ambaye alikuwa ameshiba mafuta ya kutosha. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na maisha mazuri, lakini nyuma ya mafanikio yake kulikuwa na magendo mengi tu. Sasa ukiingia tu fanya kama tulivyokuagiza. Hakikisha unapiga picha za kila kitu ambacho utakuwa nakifanya, na please kwa makini sana, sawa? Alizungumza vile Martin Nyanda kumwambia Minza ambaye huyu alikuwa ameingizwa kwenye mpango wetu wa kumkamatisha Inspector Hamad.
Nyanda yeye alikuwa ni kama mtego tu. Na kwenye chumba ambacho wanakuwa hawaruhusu kabisa mtu yeyote kuingia na simu. Kwa hivyo kuwa makini sana. Kama ukiona walinzi wamekushtukia, basi bonyeza tu hicho kitufe hapo alafu tutapata taarifa. Alikuwa amempatia pia kitu kama AirPod ndogo hivi na kumwekea sikioni Minza. Minza, nilikuwa na wasiwasi sana. Martin akanituliza kwa kunishika mkono. Tulia humo moto ndani ya gari sawa. Mimi nasogea kuangalia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Rodney, mimi nafanya hivi kwa ajili ya Fatuma please. Alizungumza vile Minza na kuniondoa wasiwasi. Akanibusu na kisha kutembea taratibu kuelekea ndani ya klabu ile. Muda huo alikuwa amevaa nguo za kutega kabisa ambazo hizi zilikuwa zinamuonyesha baadhi ya maungo yake mfano wa wale machango doa. Japo hiyo ilikuwa inani kwanza na kunisababishia wivu, lakini sikuwa na jinsi. Yote ilikuwa ni mbinu tu ya kumnasa Inspector Hamad Kizibo ili kusudi mwisho wa siku tumsambaratishe kabisa Rebecca. Nusu saa baadaye sasa nilimwona Minza alikuwa anatoka ndani ya klabu hiyo na huku alikuwa ameshikiliwa kiuno na Inspector Hamad Kizibo. Iliniuma sana ile, kama mwanaume nilipiga moyo konde kusudi mpango tu utimie. Umeona sasa jinsi ilivyokuwa rahisi eh? Mimi nilikwambia demu wako ni mkali kinyama yani. Lazima inspector tu angeshaushika na kumtongoza na kile kinguo chake da sio mchezo kabisa yani. Sasa tunaenda kurudisha kile kitu ambacho tulipoteza. Hiyo ilikuwa inaitwa hatari lakini salama. Una uhakika kwamba hatofanya jambo lolote kwa mpenzi wangu kweli? Yaani kama kifanya hivyo mimi nakwambia nitakuchinja. Niling'aka kidogo. Martin alisha kushaka tu. Na wapi yule anapenda sana kumaliza kwenye gari, kwa hivyo kama vipi tuwai kabla gari halijaondoka. Alipozungumza hivyo nikajikuta sasa nimeshafungua mlango na kutimua mbio mpaka pale ambapo kulikuwa na gari la inspekta, na kumbe kulikuwa na walinzi wakanizuia. Nilipotazama ndani nikaona kwamba inspekta alikuwa anamlazimisha Minza kuvua nguo. Wazimu ukanipanda pale pale. Nikaanza na mlinzi mmoja nikapigana naye na kumpatia kichwa kimoja tu. Nilifanikiwa kumtoa damu. Kabla sijasogea zaidi, bastola ya mlinzi mmoja akaelekezwa kichwani mwangu. Simama hapo hapo, mikono yako juu kichwani. Sauti nzito ilizungumza vile. Nikatazama kule ndani ya gari, niliona Minza alikuwa amelegea. Ilikuwa ni kama mtu aliyelazimishwa na huku inspekta alikuwa na mlambalamba hivi. Nifanye kitu gani hapa? Nikawa napiga hesabu zangu za haraka haraka kichwani. Lakini kabla sijafanya kitu chochote nikastukia huyo bodyguard alikuwa anapigwa teke nzito na afande Martin Nyanda. Hapo sasa nikawahi na kisha kufunga mlango wa gari la Inspector Hamad Kizibo na kisha kumnyanyua Minza. Nyinyi akina nani? Nikaona afande Martin Nyanda alikuwa anamenya sehemu ya shingo yake huyo bwana Hamad Kizibo kwa nyuma, na pale pale sasa alipoteza fahamu. Naye sasa mtakuliza Minza kwenye gari. Nitachukua ushahidi wote mimi. Nikamkimbiza Minza mpaka kwenye gari letu bovu bovu ambalo hili tulikuwa tumekodi sokoni kwa ajili ya hiyo kazi. Mara baada ya muda sasa afande Martin Nyanda naye sasa akaja akiwa na karatasi nyingi mkononi. Huu wote hapa ni ushahidi. Ushahidi wa matukio machafu ambayo anayefanyaga huyo Hamad Kizibo. Sasa hapa tunafanyaje kuhusiana na mpenzi wangu tena? Huyo kazimishwa tu na madawa ya kulevya na ndio michezo ya huyu inspector. Sema akifika mnawisha vizuri tu afu mwache apumzike. Lakini una uhakika kwamba kila kitu kitaenda kama ambavyo tulipanga? Amini hivyo Rodney, usiwe na wasiwasi kabisa. Sasa utamfanya vipi Beni atuamini na kusema kweli? Nimeshapata taarifa na sheria bandia na nimeshampanga. Kwa hivyo usikae mbali kabisa na simu yako. Nilipata amani kidogo katika moyo wangu na sasa niliona haki itaenda kutendeka kwa kila ambaye alikuwa amehusika na kifo cha Fatuma na mabinti wengine ambao hawa Rebecca alikuwa anawafanyia unyama. Safari ilianza mpaka nyumbani Ilala. Nilimbeba Minza ambaye bado alikuwa amezimia tu na kumlaza ndani. Nilifanya kama Martin Nyanda vile ambavyo alikuwa amenielekeza. Ilikuwa ni Jumapili mchana mara baada ya tukio la kumwinda Inspector Hamad Kizibo. Siku hiyo nilipenda kukaa nyumbani tu kwa sababu akili ilikuwa nasikilizia mpango wa Martin kama utafanikiwa. Nilikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka nje. Kaka, mara kaingia Aisha chumbani, nikainuka haraka na kisha kuchukulia nje. Kuna wageni. Wageni? Una maana gani kusema kwamba kuna wageni? Nikaamua kutoka nje na kisha kukuta kweli kulikuwa na wageni. Alikuwa na yule mzee ambaye alikuwa ameniuliza jina siku ambayo Edward alileta fujo pale nyumbani. Pembeni alikuwa ameambatana na kijana wa makamu sawa na mimi. Walikuwa wamevaa kanzu nyeupe, mikononi walikuwa wameshikilia briefcase nyeusi. Mara baada ya kuliona tu alionyesha tabasamu. Ah, karibu sana mzee. Shikamoo. Niliwapatia mikono na kuwakaribisha vile. Marahaba, asante sana.
Mara baada ya kuketi sasa nilianza kutambulishwa. Yule kijana alikuwa ni mtoto wake wa mwisho, alikuwa anaitwa Karim na yeye alikuwa anaitwa Mzee Kombo. Nashukuru sana kuwafahamu mzee. Oh, ugeni huo, karibuni jamani. Mara kaingia mama pamoja na Minza wakiwa wametoka sokoni. Mara baada ya kufikisha vitu ndani, na sasa walikuwa wamesogea pale kusikiliza kilichowaleta wageni wale kilikuwa ni kitu gani. Unafahamu huyu mtu hapa? Alitoa picha ya passport size ndogo na kisha kunipatia. Picha hiyo ilikuwa ni picha ya baba mtu mzima kiasi. Sikuwa nimemjua kabisa na wala sijawahi kabisa kumuona kabla. Ni nani huyu? Aliuliza pale mama mara baada ya kuichukua picha ile na kuitazama vizuri. Nilimuona mzee alikuwa anatutizama tu kwa makini kama alikuwa anafikiria jambo fulani hivi. Simfahamu. Sikumbuki kama hata nimeshawahi kumuona kabla. Una uhakika kijana? Hebu itazame vizuri hiyo picha. Nikarudia tena na tena kuiangalia, lakini bado huyo mtu kwenye picha ile sikuwa namjua kabisa. Na hii je? Alitoa picha nyingine mzee huyo na kisha kunipatia. Picha hiyo ilionyesha mwanamke ambaye huyo alionekana kama mzungu chotara. Alikuwa na mwanaume mwingine ambaye huyo ndio mwanaume wa kwenye ile picha niliyokuwa nimeonyeshwa mwanzo. Mwanamke alikuwa ameshikilia mdoli na mwanaume huyu alikuwa amebeba mtoto mabegani. Niliwatizama sana, lakini sikuwa na kingine zaidi ya kuuliza na kutaka kujua hao walikuwa ni akina nani. Hao wote siwafahamu mzee. Nikamwona sasa huyo mzee alikuwa anatazama na tuona kijana wake, na kisha alifungua ile briefcase na kutoa midoli. Akanipatia midoli ile. Ni kitu gani sasa hiki mzee? Niliona muda unakwenda tu bila kuniambia maana ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Rodney mwanangu. Mama kanikata jicho la chini chini kama mtu ambaye alikuwa anataka nitulie hivi. Huyu anaitwa Benson William, yule baba kwenye picha. Na huyu hapa ni mke wake anaitwa Cynthia Rodney. Na huyu ambaye unamuona hapa ni mtoto wao kipenzi anaitwa Rodney. Walimpoteza miaka 25 iliyopita. Nilihisi mwili ulikuwa unasisimka kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Nilibaki nikiwa natazama na tu na mama pamoja na Minza pale pale. Kwa hivyo babu anamaanisha kwamba Rodney huyu hapa pichani ndio huyu au? Akauliza vile Minza. Haswa bado sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekisikia. No. Haiwezekani kabisa kwa sababu mimi ni yatima. Hapa nilipo hapa sina baba wala mama, na ninajua hivyo miaka yote ambayo nimeishi hapa duniani. Basi huu ambao nakwambia ndio ukweli wenye Rodney. Miaka 25 iliyopita ukiwa na miezi 7 tu kutoka uzaliwe, mama yako alipata safari ya dharura ya kwenda huko kwa Marekani. Ikabidi sasa baba yako abaki na wewe. Nakumbuka alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hivyo kuna muda ilikuwa inabidi mke wangu mimi ndio akunyonyeshe wewe. Kwa sababu na mimi kipindi mke wangu alikuwa na mtoto mdogo ambaye ni Karimu, huyo hapo unayemwona hapa. Mama yako akiwa Marekani alianza kusumbuliwa na maradhi, alikuwa akiishiwa damu mara kwa mara. Ikabidi sasa ndugu zake wamzuie kuja Tanzania ili kusudi aendelee tu na matibabu. Hali hiyo ikamuumiza sana baba yako. Alianza mipango ya kumtafuta mama yako. Siku ilipofika sasa, tulimsindikiza mzee wako hadi airport kabisa kwa ajili ya kwenda kumtafuta mama yako huko Marekani. Na karibia kila kitu chake aliniachia mimi nimlindie. Lakini kabla hajapanda ndege alipokea taarifa za kifo cha mama yako, na hiyo ilipelekea kupata kuzimia pale pale. Muda huo tulikuwa tumeshaondoka airport, kwa hivyo hatukuweza kabisa kumsaidia. Siku iliyofuata sasa ndio nilikuwa nimepigiwa simu hospitalini. Nilifika haraka na kukuta rafiki yangu alikuwa amepatwa na kiharusi. Hakuwa anaweza kuzungumza wala kusogeza kidole chake. Alikuwa ananitazama tu na huko machozi alikuwa anamtoka. Ikabidi sasa niulizia kuhusu mtoto ambaye ni wewe. Hakuna ambaye alikuwa anajua uko wapi. Nilikwenda airport na kuulizia, lakini niliambiwa kwamba ulichukuliwa na mtu ambaye walidhani kwamba ni mzazi wako, na tukawa tumekupoteza kwa namna hiyo Rodney. Hivi kwa hivyo ina maana kwamba babangu mimi bado yuko hai? Yuko wapi sasa baba yangu? Nilishindwa kabisa kuzuia machozi. Nataka nikamwone babangu, yuko wapi? Machozi yalikuwa yanaendelea tu kunibubujika kidume mzima. Baba yako yuko nyumbani, lakini yupo katika hali mbaya sana. Kitu pekee ambacho anaweza kufanya kwa sasa hivi ni kuzungumza tu neno moja moja. Lakini hapana, Hapana, haiwezekani kabisa mama. Haiwezekani eti mimi niwe na baba kweli. Nilihisi furaha iliyokuwa imeambatana na kuchanganyikiwa hivi. Rodney, hebu tulia kwanza basi. Naweza nikamwona, labda nikimwona nitaamini. Kiukweli nilikuwa sijawahi kabisa kufikiria kama mimi ningekuwa na wazazi. Nilikuwa nimezoea kuishi maisha ya upweke na kujiona sina msaada wowote zaidi ya mimi mwenyewe kupambana tu. Lakini kitendo cha kuambiwa kwamba baba yangu mzazi yuko hai kabisa kilinipatia tumaini fulani hivi. Basi hata sikucheleweshwa. Mzee huyu alikuwa amekuja na gari na kisha kulipaki barabarani. Kwa hivyo tuliongozana sote na kuingia ndani ya gari hilo. Minza, wewe nenda ndani pamoja na Rodney, kama kutakuwa na chochote basi mnipigie, alizungumza vile mama mara baada ya kuhakikisha kwamba tulikuwa tumepanda. Mida ya saa 10 za jioni tulifika maeneo ya Kimara, mahali ambako mzee Kombo alikuwa anaishi na familia yake. Kulifunguliwa geti na kisha tuliingia. Nilishangaa kweli kweli kuona jumba kubwa sana la kifahari ambalo hili kwa uhalisia usingedhania kabisa kama mzee Kombo alikuwa anatokea humo. Tulishuka na kisha kukaribishwa ndani ambako nako kulipangiwa vitu vizuri na nakshi za gharama zilikuwepo. Nikajikuta niko nimeganda tu kuangalia. Nilikumbuka jumba langu la kifahari ambalo hili nilikuwa naishi na REBEKA. Baby. Minza akanishtua vile kwa sauti ya chini mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimezubaa. Tulikaa kwenye viti na punde tu wenyeji wetu ambao walikuwa ndani wakarudi wakiwa na mama wa makamo. Bila shaka nikajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni mama yake na Karim. Shikamo. Shikamo mama. Marhaba wanangu, karibuni sana, nifuateni. Alizungumza vile na tulikuwa tunaongozana na mama huyo mpaka kwenye chumba kimoja ambacho hiki alikifungua. Aingie huyu kijana, binti subiri hapo. Nilimpatia ishara Minza kumsikiliza mama huyo kwa sababu walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni watu wa karimu kweli kweli. Nikarudisha mlango na kisha kuingia kusogelea kitanda ambacho kilikuwa ndani humo, ambapo juu yake alikuwa amelala mzee wa makamo ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshuka kweli kweli. Sura yake ilikuwa inafanana kabisa na ile pasipoti yake ambayo nilikuwa nimeonyeshwa. Mzee huyu ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni baba yangu alikuwa anapumulia mashine ya oksijeni na mwili wake ulikuwa umedhoofika kweli kweli. Huzuni ikanitanda, machozi yalianza kububujika bila kujielewa kabisa, na niliona kwamba alikuwa anadondoka tu. Ni kitu gani hiki na ni kwa nini nalia kama hivi? Nilisha kujiuliza tu maswali bila kupata majibu. Rodney, namtaka Rodney. Nitafutieni Rodney wangu. Kuna kitu nataka kumwambia. Niliona alikuwa anafumbua macho na kuangaza angaza kama mtu ambaye hakuwa anaona. Nilikuwa nataka kuzungumza lakini nilisita mara baada ya kuhisi kwamba alikuwa ameushika mkono wangu. Niliyatua macho kwa mshangao kweli kweli. Rodney, ni wewe? Nahisi niko na my little genius. My little boy. Alizungumza vile na huko mimi nilikuwa nazidi kupigwa na butwaa tu. Zungumza chochote Rodney. Wewe ni Rodney wangu? Alikuwa anazungumza vile mzee huyo na huko alikuwa anashangaa shangaa tu. Yes, ni mimi. Alizidi kuushika mkono wangu na kuusogeza kifuani mwake tu. Nina furaha sana. Alizungumza vile akimaanisha kweli alikuwa na furaha mimi kuwa pale. Naweza kusikia harufu ya Cynthia kupitia wewe. Naweza kuihisi harufu yake. Wewe ni mwanangu. Wewe ni mwanangu. Alizungumza vile kwa furaha kweli kweli mpaka akanifanya nianze kuamini maneno ya mzee Kombo. Unajua nini Rodney? Lala karibu na mimi. Nikuimbie wimbo aliokuwa anaupenda sana Cynthia. Nilifanya vile, nikajilaza kando yake, na hapo sasa alianza kuimba wimbo ambao huu mara nyingi nimekuwa nikisikia wamama walikuwa wanawaimbia watoto wao. Cynthia alikuwa anakupenda sana mwanangu. Unajua alikuwa anasema nini kila siku? Alikuwa anasema kwamba anatamani sana uwe mwanamke ambaye unampenda ili uwe na furaha kama tulivyokuwa sisi. Hakupenda kabisa vitu vya gharama. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida kabisa licha kuwa na pesa nyingi. Cynthia alikuwa anakupenda sana mwanangu. Kuna siku wakati alipokuwa akipika kwa bahati mbaya akawa amekuunguza mkononi. Nakumbuka alilia sana ile siku. Alilia kama amefiwa na mpaka alipokaribia kufa kabisa alikuwa ananisihi nikutunze sana. Alikuwa ananiambia kwamba nikulinde na nikupatie furaha. Lakini sikufanikiwa kabisa Rodney. Nilishindwa kutimiza ahadi ya Cynthia mpaka leo hii. Nimebakiza masaa machache tu ya kuishi ndio na kuona. Nitamjibu nini?
Nilishuhudia machozi yalikuwa yanamtoka baba yangu. Kauli yake ya kwamba alikuwa amebakiza masaa machache ya kuishi ndio ilinichoma sana kwenye moyo wangu. Lakini kwa nini uondoke mapema yote hii? Ndio kwanza nimekuona leo. Bado nahisi muda wa kuwa na wewe baba, bado. Hauwezi kuniacha kabisa baba. Hapana. I'm so sorry my son. Moyo ulikuwa unazidi kuniuma kweli kweli kwa uchungu. No. Haiwezekani. Nilianza kulia pale pale kwa sauti kwa uchungu kweli kweli. Nilikuwa nafikiria kwamba inakuwaje nimemfahamu baba yangu kwa siku hiyo hiyo alafu anafariki. Kuna kitu nataka kukwambia Rodney. The password is. Akaushika tena mkono wangu kwenye viganja vya mikono yangu na kuanza kuandika kwa kuchora namba. Alichora 3, 8, 7 na 02, yani 88 700. The password. Alizungumza vile na kisha nikaona alikuwa anafumba macho yake. Baba, macho alinitoka kweli kweli. Nilikuwa nadhani kwamba alikuwa anakwenda kukata roho. Ondoka Rodney, uko hatarini. Ati ni kwa hatarini? Alizungumza vile baba. Unamaanisha kitu gani baba? Hiyo namba uliyonitajia inamaanisha nini? Nenda Rodney. Nenda. Baba alianza kukohoa mfululizo na kutapatapa. Nikajiona pale kitandani na kisha kuchungulia karibia na mashine ya oksijeni. Kulikuwa na kompyuta ambayo hii ilikuwa nasoma mapigo ya moyo, lakini safari hii ilikuwa nasoma tofauti kabisa na mwanzo. Ulikuwa umeonekana mstari wa kijani ulikuwa umenyonga tu. Hali ya baba ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Nilitoka na kisha kuwaita wenyeji ambao ni mzee Kombo pamoja na mke wake, na wakaja kwa haraka kweli kweli. Please, naomba mpigeni daktari, hali ya baba yangu haiko sawa kabisa, mpigeni dokta. Ama naomba namba nimpigie. Nilishangaa kweli kweli wakiwa wananitazama tu bila kufanya lolote ile. Rodney, baba yako ameshafariki tayari, alizungumza vile mzee Kombo bila kupepesa macho. Ni nini? Niligeuza shingo kumtazama. Ni kweli bana, nilikuta alikuwa amenyoka chali tu. Nikahisi miguu ilikuwa imeishiwa nguvu ghafla tu. Vipi lakini ulifanikiwa kuzungumza naye? Waliuliza vile. Hapo sasa nikashindwa kuwajibu, maana nilikuwa nimeshachanganyikiwa kabisa. Rodney, si unaulizwa lakini yule mama naye akaingilia kati. Nimezungumza naye ndio, alikwambia kitu gani? Tuambie alikwambia kitu gani? Kama alikutajia namba fulani hivi ya maneno lote lililokuwa kama password. Mna maana gani kusema password? Babangu amefariki na hivi ndivyo mnavyofikiria sasa hivi kuhusu password? Kile alichoniambia hakikuwa na maana zaidi ya uhai wake tu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix